Taarifa hiyo imesomwa na mjumbe wa kamati ya miundombinu Miraji Mtaturu na kubainisha hatimaye kumekuwa na ongezeko kutokana na kupunguzwa kwa tozo.
Kwa kipindi cha Julai hadi Disemba 2022, idadi ya miamala ya fedha ilipanda kutoka 349,952,830 kwa mwezi Julai 2022 hadi kufikia miamala 410,741,783,982 kwa mwezi wa Disemba 2022. Pia idadi ya watumiaji kwa maana mobile money iliongezeka kutoka 38,407,233 hadi 40,953.
Kamati hiyo pia imeishauri serikali kufanya mabadiliko kwenye sheria ya reli ili kuruhusu sekta binafsi nayo kushiriki. Nayo kamati ya kilimo, mifugo na maji kupitia mwenyekiti wake Dr. Christine Ishengoma wamewasilisha taarifa yao huku wakitaka skimu za umwagiliaji ziboreshwe. Baada ya kuwasilishwa kwa taarifa za kamati hizo mbili, wabunge wamepata nafasi ya kutoa maoni yao.
Watusaidie kwenda kufanya utafiti na kuangalia kama kuna mahali kokote wafanyabiashara wanaongeza gharama, waende wakasimamie. Tumeona huko maeneo ya nyuma wafanyabiashara walikuwa wakisikia tu mwezi wa Ramadhani umekaribia, walikuwa wanapandisha sukari. Serikali ilikuwa inaingia kila mahali kwenye masoko na maeneo yote, bei ilikuwa inakuwa stable. Sasa hivi kigugumizi cha nini? Tunaacha watu wajifanyie wanavyotaka.
Mimi naamini viongozi hapa tunapata message, wanasema kuna shida, kuna kitu fulani nitumie. Ukituma tuma kwenye namba hii, na usipojitambua labda mwenye kodi alikudai ukajichanganya ukatuma, hela imeondoka. Tunaomba Mheshimiwa Spika watusaidie TCRA kuhakikisha na hasa serikali ikiwawezesha TCRA kuweza kusimamia majukumu yao na kuzuia uwizi wa mitandao ambao umekuwa ni mkubwa sana.
Mapema wakati mkutano wa bunge ukianza, umeshuhudia kuapishwa kwa mbunge wa Amani Abdul Yusuf Maalim.
Nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote.
Hayo yote yamejiri katika kikao cha kwanza cha mkutano wa 10 wa bunge ulioanza rasmi, ambapo pia spika ametumia nafasi hiyo kuliarifu bunge kwamba jumla ya miswada mitatu ya sheria ambayo ilipitishwa katika mkutano uliomalizika tayari rais ametia saini na sasa zimekuwa sheria kamili, ikiwemo muswada wa sheria ya uwekezaji Tanzania, muswada wa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi pamoja na muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 wa mwaka 2022. Joyce Mwakalinga, Azam News, Dodoma.
Azam TV, burudani kwa wote.